Watu wanapiga kelele ati oh, bwana game imekuwa tamu. Game ya Senegal na France ime nice bwana. Ah, hapana Mbappe bwana. Mbappe ameanza kutoa makucha game ya kwanza. Mbappe ameanza kutoa makucha game ya kwanza jameni. Anataka kuua Senegal. Lakini tulisema sisi Africans tuna support Africans. Lazima tuta support nani Senegal. Na umeona leo tulikuwa tu nyuma ya Senegal. Na wamecheza game tamu. Wamecheza game tamu. At least wako na bao. At least wameonyesha wamekuja kufanya nini kwa hii game. Hii competition ni noma. Hii competition bila game kuisha 90 minutes. Bwana ni noma before ishe. Before ishe huwezi jua scores ni gani. Muhindi ako hivi tu. Eh? Muhindi ako hivi tu ni mbaya watu wangu. Lakini France wamecheza game tamu, Mbappe two goals maze game ay bana. Kwanza hiyo bao ya Barcola pia. Hapana, hapana, lakini ni sawa. Huyu kijana wa Senegal amenibamba. Hiyo bao aweka, lakini shida ni bana ameweka hivi. You want to celebrate? Isharudishwa. What is sawa? We are Africans, man. We have to support Africans. We have to support Senegal. Tulisema ni teams ngapi? Hatu support tatu. Mimi kwanza tatu. Argentina, Morocco na South Africa. Hizo hapo huwezi niona. Hamwezi niona hapo. Lakini hizi zingine bwana, mimi niko sawa, bora goat wangu hajacheza. Kesho ay ay ay, hapa itakabaya. Portugal. Sasa hapo kesho ninaacha hiyo African kidogo. Naingia kwa Portugal, timu yangu ya Europe. Itakabaya.
Hey, over 3.5. Over 3.5. Mimi kama mwekezaji nilikuwa nimeweka kichwa kwa draw. Nilikuwa najua hii Lions of Teranga inaweza shika wakina Mbappe, lakini kumbe Mbappe amejam zaidi. Mbappe amejam, ni kama Mbappe anataka kuingia finale. Ni kama Mbappe anakumbuka Kolo Muani anatokwa na wazimu. Eh, hiyo ni bao gani hiyo? Hiyo ni bao gani? Na Olise pia anaweka assist kama kitu yoyote. Nimeona Prime bwana safi. Prime KDB. Eh, Iniesta ni nani amejaribu hii game bwana? Amecheza kama Iniesta. Anaitwa Olise. Olise. Eh, Olise ako juu. Olise ni kama hiyo jina oh, huyo ni kijana wa Nyanza bwana. Olise. Eh, Olise ni mbaya. Eh, Mbappe, we were not familiar but tusamee bwana. Watu samee.
Bana, sisi kama Senegal tumejikosesha mabao ya kutosha, tumejikosesha venye inawezekana. Anyway, nataka kuambia hivi, sasa tunarudi second half, tunarudi second half na hii France hata point moja hatuwapei leo. Hii France hata point moja hatuwapei. Mnaona 45 minutes ya sisi Senegal kutawala uwanja ya kufurahisha mafans. Sasa second half tunakuja kuchukua ushindi, tunakuja kuchukua ushindi. Sasa Nicolas Jackson, mbona unapigisha post? Mbona unapigisha post? Hapana, wewe second half weka shot on target, weka kombora pale bana, tunataka kucelebrate, bana, the reason tunawaita Senegal champions of Africa ndio hii. Unaona France wanaitafuta, wanaitafuta na torch bana, wewe.
Top scorer atakuwa nani kwa hii World Cup imekaa mbaya? Haijulikani sasa hii Mbappe ashaweka mbili zake kwa Dingli. Ndio hiyo basi pia mbili. Lakini mimi najua goat akipata DRC Congo anaweza hata tatu jameni. Itakaa nani atakuwa top scorer wa hii competition. Lakini najua kijana wa assist hakuna mwenye anamweza. Kijana wangu wa assist anaitwa Bruno Fernandes. Hakuna mwenye anamweza hapo kwa World Cup. Atakuwa ni kuchip tu Ronaldo ni kumale. Ni kuma itakamba nakwambia hapa World Cup. Tafuta tu njia mzuri ya kufika finali. Kama ufike finali haitabamba. Si hiyo si utafika finali? Si lazima ufike finali bwana. Si utafika finali? Lazima ufike finali. Mimi leo niko Senegal. Lakini nimesema finali ni lazima. Anyway, kama katika hii kuna link ya nini ya WhatsApp mazee hapo kwa
Mbappe bwana, yani Mbappe ameona bwana King Kai ameweka bao mbili, anataka golden boot. Mbappe amejam hiyo design. Hey, bwana Mbappe, yani bwana kombora, alafu anaambia bwana mafans wa Senegal, mrelax, calma calma tranquilo. I was not familiar. Mimi kama mwekezaji nilikuwa nimewacha maneno ya kupatia watu kichwa, lakini France Faransa ni kama sasa naweka kichwa jamani, ni kama naweka kichwa, lakini clean sheet ya Saliba na bwana clean sheet haribika aje? Bwana anaribia kijana clean sheet. Anyway, bwana France na England ni finale. Mimi timu yangu inangojewa, timu yangu England, mfike the syndicate, mfike the syndicate kesho mapema. England itakuwa hapa inaua mtu, lakini bwana Mbappe, hey, Mbappe hiyo ni bao yote anajam juu ya King Kai. Hapana bwana.
Kylian Donatello Mbappe. Kylian Donatello Mbappe, I wasn't familiar. I wasn't familiar. Nataka kuuliza huyu Kylian Donatello Mbappe ni pesa ngapi? How much? How much is your price Ufaransa? How much? Hey, Kylian Donatello Mbappe. Kombora. Kombora missiles zinatumwa kama za Iran. Missiles zinatumwa kama za Iran. Kylian Donatello Mbappe. What a goal bwana. Ufaransa nilijua I can never go wrong with France. I can never go wrong with France. Ufaransa na Argentina. Bwana hizi timu zangu mbili hizi. Hapa ni mpaka finali. Hapa ni mpaka finali. Hey, lakini Donatello.
Donatello.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada Mbappe amejaa ngori, Mbappe amejaa ngori. Asanteni sana bwana. Mbappe amejaa ngori vibaya sana. Yaani Mbappe saizi anaweka makombora. Yaani hiyo ni bao gani Mbappe anafunga? Yaani mimi najua bwana Lions of Teranga inakuja tutu, inakuja tutu kama mwekezaji. Nimeweka draw yangu, alafu Mbappe from nowhere anakuja anapiga kitu kama hiyo. Eh bwana, sijaona kama hiyo. Kwani Mbappe anataka nini tena? Anataka nini? Bwana anataka World Cup ngapi? Kama Ronaldo hajabeba, si Mbappe achie Ronaldo basi. Si amwachie basi. Ni kama Mbappe anataka yote. Ni kama anataka yote. Na Messi hajaanza. Messi akianza, bao ngapi kwa game? Bao ngapi per game? Kwa nini Mbappe ni utoto bwana?
Guys, Nicolas Jackson has scored against France. Okay, the goal was offside, but that was a beautiful goal. We want to see Nicolas Jackson back at Chelsea. Take away that Delap. I don't want to see Delap. Bring Nicolas Jackson back. Bring Nicolas Jackson back. So he has improved. Damn. Nicolas Jackson. Eish.
Ah ah. Bwana mkeni bwana France na watu jameni. France imepiga Senegal 3-1. Atapata Mkenya na support Senegal, na support Senegal kwa njia gani? Senegal ilipiga Kenya 8-0. Huyu Sadio Mane na kina Nicolas Jackson walitaka kuua Kenya last year November, walitupiga vibaya sana. Anyway, wanaitwa Ufaransa. Na support France because of William Saliba. Imagine niliprint number 2 nikidhani anavaa number 2 kama Arsenal. Kumbe anavaa number 17 jameni. Makosa ilifanyika hapo lakini France kichwa. Na hakuna usingizi after hapo tunaingia Norway. Odegaard. After hapo GOAT mwenyewe saa 10 Messi bana, hakuna kulala. Bana sasa hii ndio World Cup sasa jameni. Ati Senegal ilikazie France. France gani? The Blues. Anaitwa Kylian Mbappe. Sasa ndio top scorer World Cup alikuwa ameshikana na Kai Havertz. Lakini Mbappe malitokosana na wewe ni ujaribu kubishana na Victor Gyökeres ama Kai Havertz kwa kikombe yake ya Golden Boot. Wewe beba World Cup lakini wachana na Golden Boot jameni. Golden Boot hiyo ni ya haya ya Havertz ama Victor Gyökeres bwana. Hakuna kulala. After hapo tunaingia Norway. After Norway tunaingia Argentina. After hapo bwana England inaingia usiku jameni. Mimi nitasupport nani niache nani jameni? Bora kuna mtu wa Arsenal anakufa nayo. Anyway, Olise na Mbappe jamaa wachunguze. Wanaua matimu na kama si Saliba wangefunga France bao ngapi kwa nyuma jameni? Bwana wewe France kaeni macho. After hapo tunaingia Norway. After hapo Messi the GOAT. Any team iko na player Arsenal nakufa nayo. Ni mbaya.
Hiyo sasa ndo World Cup full time, France 3, the champions of Africa 1. Leo nao nilikuwa na Mwafrika juu nilikuwa najua hata France ikipigwa itatafuta namna ya kuingia semis, quarters hadi finali huko. Hey, Kylian Mbappe, huyu Mbappe ni shilingi ngapi jameni? Manchester United, kwa nini tusifanye jambo? Now he is the top goal scorer wa France, ashapita Olivier Giroud. Anyway, France mkawin World Cup ya 2018, 2022 mkapigwa na Argentina kwa finali. Kwani hii pia mnataka kutupiga sisi kama Portugal? Hatuwezi kubali. Anyway, final hata ikiwa France versus Portugal, Kylian Mbappe versus Cristiano Ronaldo, ino tunajua wanaachilia. Ino ni ya Ronaldo.
What a game of football that one was. Kylian Mbappe. Senegal carried the first half, but the second half belongs to us. Kylian Mbappe with a brace. Kylian Mbappe becomes the top scorer of France national team, followed by Olivier Giroud and Thierry. Hey! What a day, what a day. France, we might lift it by we might lift this one, guys. We might lift it. You guys are not, you're not ready for us. Anyway, on to the next one. Iraq versus Norway. Ni mbaya guys. Tunachinja chinja huo. Sisi kama France. Chinja huo. Wewe.
France won against Senegal. And to be honest, since World Cup ianze, this is the first game I found it interesting. Like, watching this game, everything is interesting. What do you mean? Mbappe is so fine. Michael Olise, hizo pasi zake is so fine. Like, god damn it. God damn it. So na utapata kuna mtu ako kwa kitanda, ako kwa usingizi sahi. Like, you don't want to watch Mbappe, you don't want to watch a nice football. Like, what do you want to watch? Unataka kuwatch nini? Ah, this is so interesting. Anyway, cha tugoje game ya Argentina saa 10. We are not sleeping anymore. Saa 10 ifike tuingie Argentina. Hey, ni mbaya. World Cup is becoming interesting.
Why Kylian Mbappe? Why Kylian Mbappe? Mbona ikikam international France lazima Kylian Mbappe aperform? Kwa nini Kylian Mbappe lazima aperform? Hii swali nitajiuliza mara hata 50, mara hata 200. This guy, Kylian Mbappe ni mnoma. This guy deserves everything ikikam ni international. Ona sahi amepea France ushindi dhidi ya Senegal. Wow. I really like this guy, but wah, Mbappe. Mbappe. You will always remember the name Kylian Mbappe. Sasa ashakuwa top scorer wa pale France. Sasa ndiye top scorer, ukipenda usipende. Sasa yeye ndio top scorer bana wewe.
France versus Senegal. Hey, if you've missed this match, hey, you've missed a lot. You have missed a lot. Hey, this match is a true definition of never judge a book by its own cover. Don't judge a book by its own cover. Sisi wote tulikuwa tunajua France itachapwa na Senegal. Sisi wote tulikuwa tunajua first half France itatoka draw na Senegal. Hey, and who is Kylian Mbappe? Who is Kylian Mbappe? Yani Kylian Mbappe amefanya mambo yake. Michael Olise, yani alikuwa anacheza na akili zetu. First half hata walikuwa na zero shot on target. Second half, hey, akafanya mambo yao. We, World Cup is not for the weak. World Cup is not for the weak. Anyway, matimu zote ndogo ndogo zishacheza magame zao. Saizi ni the GOAT mwenyewe. The GOAT mwenyewe, acha muone vile the GOAT mwenyewe ataenda kucheza. Hey, yenyewe, hey, World Cup is not for the weak. Hey, France nayo nimewainamishia. Mbappe, yani Mbappe hata hataki wengine wa celebrate bao yao na amani, anaongeza.
What a performance from Kylian Mbappe. Wow. Wow, enyewe Kylian Mbappe akikuja France ni tofauti na ule wa Real Madrid. Akiwa France ni tofauti na ule wa Real Madrid. Mi sitaki vita, hapana. Mi naongea ukweli. Hey, yani hapa Real Madrid anaweza kosa kufunga mabao, lakini akikuja France anakuwa sasa anafanana na Messi, anafanana na Ronaldo kanywele. Hey, congratulations Kylian Mbappe. Sasa amekuwa the top scorer wa France. Amekuwa top scorer wa France after kufunga bao mbili na kupita Olivier Giroud. Anyway, mimi nataka kusema congratulations bana, you deserved it. You really deserved it bana. Wewe.
Pum pum. Kylie Jenner use for your pum pum. Take with Tiger from China pum pum. So China does the Kylie brother pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You are black